Ndugu zangu, mimi naitwa kwa jina la nyumbani naitwa Mgosi Magoko Burure, kwa jina la mtaani naitwa Mchicha Magoko Burure. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Safi Group kwa muda wa miaka 10 leo na staafu. Kwa hiyo haya yote niliyokuwa nafanya, rais akitaka kutoka yeye anaweka za kwake. Mimi nimesema tule na wananchi halafu niache hela. Yule anayekuja naye akashikilia hizi hela. Unajua kila mtu kwenye madaraka yake huwa vitu anavyovijenga vya kwake. Kuna mwingine anakuja ataona kura hakuna umuhimu, anaweza kaa anatutembeza kwenda Serengeti, tunatalii huko nako ni unakuta ni idara yake aliyoisomea. Kwa hiyo ndugu zangu, wamependeza, tuwape makofi jamani. Watu wamependeza na watu wamejitahidi kweli. Kumbe watu ni wazuri, ni mavazi watu pendi kuvaa. Watu wamependeza. Tunataka sasa siku nyingine jamani, sasa tupendeze zaidi ya hapo. Kikundi hiki kina maneno mengi mazuri na mabaya, hayawezi kuwa yote mazuri. Kuna mabaya, kuna mazuri. Naomba mwenyekiti wa mikopo aliyokopesha chapu awakilishe hela na kuitamkia kwamba amekusanya shilingi ngapi. Katibu wa aliyegonga hisa, naomba nisomee hisa iliyogongwa na uihesabu iweke mezani. Tunapoongea nina hela ya kuwakilia. Yaani wewe unipigie saa 8 na kuambia kaa kwenye gari, kukikucha upewe hela zako. Wewe unaenda Zanzibar, unaenda wapi? Hela ipo. Hizo ni za matumizi ambayo tumejipangia. Na kuna ule ugonjwa mkubwa, mwanachama unaweza ukauguliwa huko sehemu unahitaji msaada wa hela. Hela ipo wakati wote, ukipiga simu hela inapatikana, sio ya kuuliza. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya huduma, kwa chakula, kwa ugonjwa, na pia hata unapokufa huwa tunakuhudumia vizuri. Na nipende kuongeza kwa hatua tuliofikia. Sasa hivi mwanachama akifa, mwanachama kama mwanachama, sanduku ni letu wanachama. Sio la familia tena. Inatakiwa na sisi mwenzetu tumuage na nini? Sio kutoa 15,000. Inatakiwa aone kwamba na sisi tulimfunika na nini? Na kitu. Huo uwezekano upo, sio wa kuhisia, yani upo na hela hizo zinapatikana. Na kuna kijana mmoja, hebu tata simama, mwanachama atasaini hapo, hizo hela najua zina 35,000 ya riba. Kwa hiyo utamwandikia hapo Juma, utampa miezi 10 kuilipa. Kuanzia mwezi ujao utamwambia kiwango ambacho anatakiwa awe analipa kwa mwezi. Sisi zege hailali, ikilala imeganda. Wewe miezi 10 hela yote imefika, na kila mwezi inaleta hela yake. Ikipungua mwezi huo faini yake ni shilingi 50,000. Mama, unanisikiliza vizuri? Zote ziko kwa hao mama. Wanauza mboga, wanauza mchicha, wanahakikisha hela inakuja kwa rejesho. Sio mpaka uende kwa mwenyekiti aombe 5,000, uende kwa kata aombe, sijui uende wapi, ulete mwanaume asaini. Lakini ninachokitaka, wale mnaokuja na wanaume kama hivi, na wapenda, Mungu awabariki sana. Unakuta ni kitu ambacho unajua vikundi, ndugu zangu, vilishakuwa na sura mbaya hapa duniani. Vikundi hivi tunavyovikusanya hivi, kesho tukivunja unakuta unaambiwa leo hamuna hela. Watu wanaenda nyumbani kugombana na wanaume. Ni kweli, hata mimi siwezi kuwa nakupa hela afu inafika huku nakuja kuniambia leo hamuna hela. Nataki ikifika kama hapo mwaka kesho mwezi wa 7 tarehe 15 tutavunja mzunguko. Ulinzi na usalama, baba yuko pale. Siku hiyo baba defend inakaa kule, nyingine huku. Takiwa tufate milioni 350. Mchicha Magoko Burure, mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Safi Group. Nimestaafu tena, nimechaguliwa kwa mara ya pili tena kwa kura nyingi. Kwa hiyo mimi wanachama wangu tunaendelea kuboresha huduma, na wananchi anayekuja kiingilio kawaida ni 1,500,000, na tunashauri wananchi waje, lakini wao wazalendo, kwa sababu hususan kwenye mikopo huwa tunatoa mikopo kwa kweli, kwa ubinadamu mkubwa. Toa mkopo kwa mteja bila fomu, bila barua ya mwenyekiti, bila nini, unakuta Ni uaminifu wa hali ya juu. Nao mama naona wapo vizuri, wanachapa. Ndio hapo wewe mwenyewe umeshuhudia milioni 200 na maraki kwa mwaka mmoja ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Na kwa kuwa tena wamenirudisha, mimi naendelea kuwapa moja kwamba hela zao nitazisimamia kwa amani, kwa uhuru na kwa utawala mzuri ambao mtu hana nafasi ya kula hela yake. Kwa hiyo hicho ndio kinachopelekea huwa napata kura nyingi kwa wagombea wote kuliko watu wengine. Kwa hiyo tena ushirikiano, naona hata mheshimiwa mbunge anapenda kuja na kutupa vitu kwa sababu kwa msimamo wetu tunaofanya kazi unakuta inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo na nyie tena tunapokuwa tumewaita mnajaribu kushirikiana na sisi, basi ndugu yangu tunafanya kazi. Hata wewe tunakukaribisha mwanachama, uwe mwanachama wa kikundi cha Safi Group. Kiingilio 1,500,000, lakini unaweza ukakilipa kwa awamu hata miezi 10. Nakuja unalipa laki na nusu, laki na nusu, mwisho wa siku unamaliza unakuwa mwanachama. Lakini isitoshe, kabla wanachama ukipata huduma shida, watu tunawajibika, japo tuwezi kutoa hela yote, lakini tutawajibika kwa kile ambacho tutakuwa tumeamua kwamba leo tunakusaidia kwa msaada huu. Kwa hiyo mimi nikushauri na vikundi vingine, ukienda huko waambie vije tuwape mikopo. Hela tunatuwapa mikopo ya riba ya 5%, wao watauza 10 kama sisi. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kusaidia vikundi vingine. Na watu wao umeona pale mbalimbali wanasema vikundi, kwa kweli vikundi tumejipanga vizuri, na lazima viongozi wawe na hekima ya kuheshimu vitu vya watu. Kama hapo wanachama unaona tumewanunulia simu 5 kwa wakati mmoja, na hizo simu nakuta hazina riba.
Mwenyekiti wetu anakataa mikopo ya kausha damu. Watu wanahangaika, watu wanajinyonga kwa sababu ya mikopo ya kausha damu. Tunakataa. Tunalalika watu waje kwenye kikundi Safi Group ambacho hakina kausha damu, ambayo kinarejesha watu vizuri, kinalea watu vizuri. Tunaomba vikundi vyetu, tunaomba Mungu kiwa na maendeleo na mwenyekiti wetu alipoturejesha tuwe hivyo hivyo. Na mkopo tu tunarejesha inavyotakiwa. Mwenyekiti wetu kwa kweli tunaye Chicha Maboko. Kikundi chetu tuna huduma ya tumeisha tolewa na mwenyekiti wetu hela ya kuenda unasaga kama watoto wasilale njaa, ambao vikundi vingine havina. Kikundi chetu kimetolewa hela ya ugonjwa ambao mtu akiwa anaumwa anaenda anachukua hela anaenda kutibiwa, ama mtoto wake ama familia yake, ambacho vikundi vingine havina. Hata kuna mwanachama mmoja alifiwa na mume wake akamwacha kwenye nyumba za mpangaji. Tulimjengea nyumba ya mwezi mmoja tu akaingia kwake.
Ukienda Sabasaba milioni 35 si fedha ya jimbo wala ya serikali, fedha yake ambayo ingeweza kula na familia ama akaamua kuchukua familia akaenda kukaa kama wengine huko nje, wakati wakamaliza wakarudi. Ukiona kila mahala hapa Tarime mjini. Kwa hiyo ndugu zangu, Kembaki amefanya mengi, nikisema nielezee kama katibu wake hapa tutakesha mpaka kesho, ambayo husiani na serikali ya kwake yeye kama yeye kwa pesa zake. Ameleta vifaa tiba vya bilioni 1.2 ambaye sasa hivi ukienda hospitali zetu na zahanati zetu unakuta imeandika Michael Kembaki. Tulikuwa hatuna mashine ya moyo hapa kwenye wilaya yetu ya Tarime, lakini ameileta na imewekwa kwenye kituo cha Magena pale, tulikuwa hatunayo. Kembaki. Ukienda Magena unakuta Kembaki. Ukienda kituo chetu kikubwa hapo wilayani, vifaa vyote viko pale, sasa hivi unakuta Kembaki, mashine ziko pale Kembaki, Kembaki. Nataka niwaambieni kuna lingine linakuja, bomu lingine linakuja kulipuka muda sio mrefu. Hilo sasa likilipuka sikio ndo tutajua kwamba kuna mabomu yanaendelea kulipuka. CCM oye! Kembaki oye! Jamani, niwaombeni tuendelee kumpa ushirikiano, yuko pamoja na sisi. Lakini baada ya kusema hayo, na nataka kuna mwanachama mwenzenu ambaye ni mke wa mheshimiwa na anatambua kwamba niko mara hapa, na nilipenda nijaribu kumpigia simu hapa ili aweze kuwasalimia kama atakuwa na simu, kama mkiruhusu, ili tusikie naye sauti yake kama mwanachama mwenzenu. Mheshimiwa, kwa ridhaa yako naomba uniruhusu.
Karibu, karibu, karibu.
Nipo kwenye kikundi chako cha Wasafi Group na hapa wanakusikiliza, nimekupigia ili uweze kuwasalimia wanachama wenzako.
Sawa. Vitu vina
Na tumekula kweli. Mama mheshimiwa, nimekabidhiwa dumu la uji kwa niaba ya Mheshimiwa Kembaki na familia. Asante. Wasafi oye! Mama mheshimiwa oye! Mheshimiwa Kembaki oye! Ndugu zangu, baada ya salamu hizo za mama mheshimiwa, amesema leo anatimiza ahadi yake kwa kinywa chake. Sikujua kama alikuwa na huo mpango, kwa hiyo atatimiza mheshimiwa mwenyekiti.
Hamna shida.
Lakini pia kuna swala moja ambalo ni swala la t-shirt. Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nihakikishe kwamba t-shirt zimetengenezeka na muda mchache tukiwa tunaendelea hapa zitakuwa zinaingia hapa kutokana na hali ya usafiri, maana zilikuwa safarini kidogo, lakini ndani ya dakika kadhaa kabla sijaondoka na tujaondoka hapa tutakuwa tumepokea mzigo wetu. Na mwenyekiti, nataka nikwambie kwamba uliniambia tutengeneze t-shirt 65 na 6, sita sawa.
Na sita.
Tulitengeneza t-shirt 68 ili mheshimiwa akija na yeye anavaa, katibu wake naye akija anavaa. Kwa tukaongeza za zaidi zikawa 68.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, tuko pamoja kwa ushirikiano. Kama kuna jambo lolote, muda wowote, iwe saa 8 za usiku, mvua inanyesha, ofisi ya Mheshimiwa Kembaki iko tayari kufika na kuweza kushughulika, aidha kushirikiana. Lakini pia Mungu awabariki katika yote ambayo yanaendelea mahala hapa.
Kata ya Tulwa, lakini pia ni mwenyekiti wa soko la Ribu, na tunaenda vizuri na ndio maana tunaishi vizuri na nyinyi. Hatubaguani katika maendeleo. Kwenye maendeleo hatubaguani, tunafanya wote kwa itikadi zote na asiyekuwa na chama, tuweke hilo. Lakini pia nimpongeze na mama pale wa soko, tuko vizuri na mama yuko vizuri, ndio maana soko letu linapendeza, ndio maana Safi Group inapendeza. Mheshimiwa Mwenyekiti Mchicha, nikupe hongera sana kwa kudumisha kikundi hiki kimefika hapa, na uko makini sana. Mara nyingi vikundi vingi huwa vinaishia njiani, wanabaki kulaumiwa, huyu kala hela akakimbia, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, hatuendelea tufanye hivi, wana kikundi kinaisha kabla ya muda wake. Lakini sasa hivi hapa unaona watu wanapendeza, hata waliomo unaona wanavyopendeza. Mheshimiwa, sura hizi unaziona zinapendeza, wako vizuri.
Wako vizuri.
Chakula tulichokula gharama yake ikipigwa hapa ni kubwa, lakini hicho nasema ni chakula tu tumekula, ni sehemu ya faida. Safi oye! Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, tutakuwa na mengi sana ya kuwachosha kwa sababu kuna uchaguzi. Niwaombe kwamba Mungu atusimamie vizuri, heshima yetu iendelee kuwa hiyo hiyo, tuendelee na miaka mingine ijayo, na uchaguzi uende salama kwa watu wanaofaa kama hawa walioko hapa, na ikiwezekana hawa walioko hapa wawe hivyo, na viongozi waliokuja kwa ajili ya nyinyi hawa, sidhani kama wanaenda kwenye vikundi vingine hivi unavyoona hivi, huwa sio wote wanaokwenda. Hata mheshimiwa huyu wamuite kwamba anakuja na acha shughuli zake anakuja, ameheshimu kikundi na sifa yake, na ndio maana hata katibu aliyekuja, katibu wa mbunge, sio vikundi vingi anaenda, hawezi akaenda kwenye kikundi watu wanagombana pale, hiyo sidhani kama ataweza kufika hapo. Sasa niwashukuru sana, niwaombe muendelee kuwa hivyo, mpiga mahesabu, mpiga Kiingereza ametajwa pale wenye sifa zote wako humu, walimu wako humu, muendelee na fani zenu. Na usione kwamba labda kwa sababu wewe una degree, wengine wana diploma, wengine hawakwenda shule, labda wewe uone kwamba ni babu kubwa kuliko wengine. Kikundi ni watu wote. Oye! Jamani, tusonge mbele, tusiishie hapo. Nataka siku nyingine kama alivyosema, watu wajengewe nini? Nyumba. Na nishaona mfano kweli, mama moja pale amejengewa nyumba pale tena nzuri na kwa haraka sana amejengewa na hiki kikundi baada ya kuona shida aliyonayo. Hizo ndio shida za kikundi, kusaidia. Hayo ndio sasa kikundi kinakuwa kinapendeza, kinasaidia kwenye shida.
Kama alivyokuwa na hiyo shida, mama amefiwa, hana namna ya kufanya, amefukuzwa pale alipokuwa, watu wanamsaidia, huruma inawashika. Ndugu zangu, tuendelee kuwa hivyo. Labda sasa nimkaribishe